Wajenzi zaidi ya 400 wa barabara huko Turkana wameandamana kufuatia kile wanakitaja kuwa ni unyanyasaji kutoka kwa mwanakandarasi wa mradi huo ambaye ni Mchina. Aidha, amesema wanataka nyongeza ya mishahara na marupurupu. Maandamano haya yamechelewesha ukamilishaji wa barabara hiyo huku ambayo inaunganisha Kenya na jiji kuu la Juba, Sudan Kusini. Tupate taarifa hiyo kwa kina.
Wajenzi hao wanalalamikia kudhalilishwa kazini, malipo duni na pia kutopewa marupurupu.
Chinese to follow the law. What the law says is what they should follow. And if at all they cannot follow the law, let them provide us with that law that they are following and what they have been following before. Because it is evident that if they agreed by themselves that some content of the previous contracts are not supposed to be there, then it means they have not been following the law. If they have realized some contents needed to be revised, then number one, we need 20% house allowance backdated to every individual.
Wanadai walijiunga na chama cha wafanyikazi ambapo walipevushwa kuhusiana na haki zao, lakini wakijaribu kutoa malalamishi wanakandamizwa.
Kitambo kabla hatujajiunga na union, hakuna sheria sisi tunajua kama wafanyakazi. Sisi tumekaa chini, hatujui hata kama house allowance iko. Wakati tumepata mtu ya union ndiye amejaribu kutuonyesha lineup. Baada ya kutuonyesha lineup, wa China na watu ya labor na union wameenda wamekaa Kapenguria. Kukaa Kapenguria, wamekuja wametueleza ni kwamba hawa wameelewana, sisi tutapewa house allowance. 26 days tutalipwa. Baada ya hiyo yote tumekuja tumefika hapa hivi, tumeambiwa hiyo vitu yote hakuna, hiyo vitu iko pale. Tunakuja kushindwa 20% ukiongeza kwa mshahara yako ni ngapi? Ukipatia hata mtoto wa class 1 bado unaambiwa hiyo mshahara ndio hiyo na 20% iko ndani.
Licha ya mishahara yao kukatwa, wanasema stakabadhi za kutoa ushuru zinaonyesha hawalipii ushuru hapa nchini na pia hawalipii bima ya NHIF, wakitaka uwazi kwenye kazi hiyo.
Ya kwanza, hii kampuni imekuwa ikitunyanyasa kwa sababu ya KRA ipeanwi kwa KRA. Ukichukua P9 na pesa yako yenye imekuwa ikikatwa hazipelekani. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye sisi tunakataa, kwa sababu pesa yenye inakatwa inastahili pelekwa kwa serikali ijenge taifa yetu. Jambo la pili, NSSF tunakatwa, unaenda kuangalia pesa zako haziko ya miezi kadhaa, kumaanisha hii pesa haipeanwi kwa KRA. Kama unapata mtu familia yake ama yeye mwenyewe amegonjeka, kwenda kwa hospitali yenye ameandikisha KRA, wanamwambia hakuna pesa, inabidi atumie pesa yake. Hiyo ni NHIF, haipeanwi. Sasa sisi tunataka hii kampuni tuambie pesa yenye inatukatanga inapelekanga wapi ya NHIF. Jambo lingine, hii kampuni imekuwa ikikata hii mahitaji ya uzeeni. Ukikuwa retired kuna NSSF. NSSF inakatwa, ukienda kuangalia zingine miezi kadhaa hakuna, wanakurukishia miezi ya katikati. Kwa sababu wanajua Januari utaangalia na utaangalia na ya Disemba. Ya hapa katikati hakuna. Sisi tunataka kuuliza hiyo pesa ilienda wapi? Na tulikatwa. Hiyo ndio kitu yenye sisi tunataka.
Catherine Wewa, LookUpTV.
Naam, na tukifungasha.